Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Ndio hapo eh? Fayumsiku allati qada alaiha almauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Amittakhadhu min duni llahi shufa'aa qul walau kanu la yamlikuna shay'an wala yaqiluna qul lillahi shafa'atu jami'a lahu mulku samawati wal ardi thumma ilayhi turja'un. Tutaishia hapo. Leo tunasoma habari leo nzuri kidogo. Mwenyezi Mungu ameanza na Allah. Allah. Wataalamu wa ilmu za tafsiri wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama inavyojulikana ana majina 99. Walillahi al-asma'u al-husna fad'u biha. Majina yake 99. 99 isma. Hikma yake anaijua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini majina yake kayafanya 99. Niwaambieni kitu kwanza. Mtu yoyote mwenye kuhifadhi majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kallama yadkhulu nar, ni uchache sana kuingia motoni. Yani kuyajua majina 99 ya Mungu kwa kichwa. Navua miwani kidogo. Jitahidini muhifadhi majina 99 ya Mungu kichwani, kama vile unavyohesabu 1 2 3 4 5. Tuseme ni inshallah. Hifadhi kubwa sana, hifadhi. Na wanachuoni waliopita wamejitahidi kufanya kazi hiyo sana. Bahati mbaya katikati hapa limekuja wimbi baya, wanaifanya ile kazi iliyofanywa na wanachuoni haina maana. Kuna kitabu kinaitwa Tayyibul Asma au Takhmis, ni majina 99 ya Mwenyezi Mungu, yani la kwanza mpaka la 99. Leo kuna mtu anaweza kukwambia hii haifai, wana jina lao mwenyewe la kukatalia mambo, hii bid'a, basi haisomwi leo Tayyibul Asma, lakini ni dua kubwa. Fathi Takhmis, aladhul kalami fi tuli mahyahu. Allah anaza aladhul kalami fi tuli mahyahu. Allah. Hifadhini hivyo vitabu Tayyibul Asma, Tayyibul wenyewe wazee wanaita takhmis. Mtu akitumia takhmisi na akawa na nia nzuri na yeye mwenyewe kajiweka vizuri, kama tulivyosema jana, anaishi alal haqi, alal kun fayakun, kisu kimoja unachokitaka. Kama unataka kuoa mke mzuri, muombe Mungu kwa Tayyibul Asma. Maana mtihani uliokuwa nao sasa hivi watu wanaoa lakini wake ndio Watu wanaolewa lakini waume ndio. Kuna mtu yeye mwenyewe mashaallah, lakini mke wake mtihani, na kinyume chake. Kuna mtu mke barabara, wale waliotajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati dini, fadhfar, mtafute mwenye dini. Lakini huyo mume sio, mwanamke anapata tabu. Tayyibul asma, Mungu anamtengeneza huyu na anamtengeneza yule. Mnanielewa eh? Sisemi hapa bulghatul majlis, nakwambieni vitu vilivyowasaidia watu humu humu duniani, humu humu, na wenzetu walipita wakavuka. Kitabu kingine kidogo tu, Nabahani, Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghauthahu. Yale ni majina 99 ya Mwenyezi Mungu yale. Allahu ya Rahmanu ya Rahimu, si majina ya Mungu hayo? Allahu ya, majina ya Mungu hayo, kayatengenezea nazmu, ameyatengeneza kwa nazmu, kama mle katika takhmis Bahru Tawil, kuna bahri ilmu, anajua ilmu ya kawafi, kachukua vina vyake akaandika Tayyibul Asma. Na yule Sheikh Yusuf an-Nabhani rahimahullahu ta'ala akaandika kwa nia njema safi kuusaidia umma. Leo tunajua sana sisi kupita kiasi. Anakwambia mtu Nabahani nini? Unabahani nini? Ni majina ya Mungu. Maana yake umesema majina ya Mungu, mtu maana yake hujui wewe unachokisema. Jua basi kwanza kitu, alafu ndio ukipinge. Chukua taarifu ya kitu, na siku zote ukilitaka jambo bwana, usahihi wake upate kwa mwenyewe, nenda kwa mwenyewe. Hii nini? Takwambia hii kofia. Ah, mimi nilikuwa najua chupi. Ah, hii kofia. Sasa wako wenyewe wenye hizo Tayyibul Asma, wenye hizo Nabahani, wenye ile nini inaitwa Asaiful Qati'. Asaifu, kuna kitabu kinaitwa Saiful Qati, upanga mkataji huo. Yani hiyo wanaziati gharkan, na wewe kule kan, Saiful Qati. Tumeyadogesha mambo yetu sisi wenyewe, tumeyafanyaje? Manake tumeyafanya madogo. Hiyo swarfa hiyo Tumeyadogesha mutawaa, yakadogesheka, basi hatuna kitu. Waislamu walikuwa wanachezewa Waislamu Wa antumul a'launa, Waislamu mchezei Muislamu. Wakikusanyika kama hivi Waislamu katika msikiti wao au katika maskani yao au katika kiwanja chao, wakaitupa mbele Tayyibul Asma'i, wakamuelekea Mwenyezi Mungu, mmoja akaishika, wengine wakaitikia ya malja alqasidi ya ghautha, uinuki subutu, uinuki. Lakini leo Waislamu wako wapi hao? Tizama wanavyoteswa, wanavyonyanyaswa, hawana thamani. Sisi wote tumekaa hapa ghuthaan ka ghuthaa tayr ka usail tatadaa ilaikumul umamu kama tadaa al-aklatu ila qas'atiha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wataalikana walaji juu ya kuwala nyinyi na kuwatafuna kama wanavyoalikana watu kwenda kwenye futari. Jamaa, kuna chakula huku, na ndio watu wanavyoitana sasa hivi kuhusiana na sisi. Kila mmoja anatafunwa. Katika sisi hapa hivyo kuna miogo, Maana kuna mtu akienda kula anapenda miogo, mwingine anapenda tambi, mwingine anapenda kisamvu. Katika sisi hapa kuna choroko, kuna samaki hapa. Ndio tulivyo. Nini? Wenyewe tumeyaacha na kuyadharau mambo yetu. Kila kitu bid'a. Bid'a. Basi bid'a unaijua taarifu yake, definition ya bid'a wewe unaijua bwana? Bid'a hiyo bid'a. Basi tumebidiisha, tumebidiisha, mpaka tukabidiika. Bindu. Hatuna chochote tuwezacho sasa hivi. Huyu akija anatutia kidole cha sikio, mwingine cha macho, mwingine cha Allahu Akbar. Tuko hivyo. Uislamu hatuko hivyo shekhe. Kilwa, nitakuja huku kwenye tafsiri. Unaijua ile Kilwa Kisiwani? Nani kishafika Kilwa Kisiwani? Hapa Tanzania yenu hii, unakwenda mpaka Kilwa Masoko, unavuka unakwenda Kilwa Kisiwani. Kipo mpaka leo. Kuna tukio kubwa limetokea la kihistoria pale miaka hiyo ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi, sio wakati wa maswahaba. Ilikuja meli ya Wareno zama hizo kutaka kukishambulia kijiji kile au kisiwa kile na kuangamiza watu wote waliokuwa pale, sio kwa kosa lolote, kwa sababu tu ni Waislamu. Kilwa Kisiwani ni kisiwa kidogo tu, mpaka leo ukienda ndo kinazidi kuwa kidogo, kinaliwa na nini? Na bahru. Lakini wakati huo kilikuwa na misikiti 99. Majina ya Mungu mangapi? Kilwa Kisiwani labda mpaka hapa mpaka Kigogo imeisha, hapa mpaka kisiwa kimekwisha, lakini kuna misikiti. Ikaja meli kebu ya jeshi ya Wareno, Vasco da Gama, watu wake wakaelekeza na wakataka kuiangamiza ile na mabomu ya kizamani yale makombora. Amwambiwi historia hii nyinyi, amwambiwi, amwambiwi, ili kwa sababu msijijue na mbaki hivyo hivyo, amwambiwi historia ya kweli. Wakaja nyuma ya kisiwa na meli yao wakashurutiza. Khalifa wa wakati ule akawaambia watu hawa watu wezi, sisi tuna nani? Allahu jalla jalalu lahul 99 isma, ana majina. Sisi tuna misikiti, kila msikiti upige adhana. Ikapigwa adhana kutoka katika misikiti 99 kwa kisu kimoja. Allah, tena kwa Ijazi nafikiri, maana Ijazi inatisha. Hizi sauti hizi, kuna sauti nyingine inatisha, nyingine inafurahisha. Umeelewa? Allahu akbar, Allahu akbar, hii haitishi, hiyo inaitwa rasti, haitishi. Umeelewa? Allahu akbar, Allah, hii watu lakini kuna sauti ya kuangamiza ile. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, ikapigwa 99 kisu kimoja. Lile jahazi lipo mpaka leo limegeuka jiwe, na wenyewe wanaita kisiwa cha jahazi. Toa pesa, panda basi, nenda Kilwa Kisiwani, utakiona kisiwa hicho, kisiwa cha sio Maka tukaona mbali, hapa Kilwa hapa. Waislamu wao wako wapi sasa? Watu wanaingia mpaka misikitini, wanapiga mabuti, wanakupigeni kabali, anatafutwa imamu, anapigwa ngumi, alafu na nyie mnashangilia. We hapo Waislamu wao nini? Bid'a, bid'a. Mshairi mmoja anasema, waman yahun yashulu alhawanu alayhi wama lijurhin bimayitin ilamu. Waman yahun yashulu alhawanu alayhi wama lijurhin bimayitin ilamu. Mwenye kujidharau akajitupa Akajiona si lolote si chochote, hana thamani mbele za watu, mpumbavu, kapuku, majina yake yote hayo, Apeche ya lolo, anajiona mwenyewe, mimi mwenyewe apeche ya lolo. Kama hivi tunavyosema, mimi bwana nini bwana, mimi maamuma tu. Huyu anasema yashulul hawanu alayhi, ni rahisi kuendelea kumdharau kwa sababu yeye mwenyewe kisemaje, kishajidharau. Nafasi yenu nyinyi sio ya kujidharau, nyinyi nafasi yenu ya kisawasawa. Na ya kisawasawa vipi? Kutumia alivyokupeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi alasmaul husna. Anamalizaje? Anamalizaje? Fad'u biha. Mwenyezi Mungu ana majina 99, muombeni kupitia majina hayo. Kasema tumuombee vipi? Ustahili gani? Yeye katoa ruhusa, tumieni majina 99 mniombe. Ameweka mpango. Sasa mimi nimejiwekea mpango. Hakukataza. Takmis. Umefahamu? Nabahani. Umeelewa? Saiful Qati, Jaushanul Kabir. Hivyo vitabu hata mjui majina yake. Jaushan mmewaachia waganga. Ukiingia nyumba ya waganga ndo unamkuta ana Jaushan, ana nini, ana nini. Hata mwenyewe kuijua haijui. Sasa